Wow, the Pluto is a proud father of 60. Guys, this is one of the wonders of the world. Juu tumekuwa tukijua the Pluto anakaa kachiwawa, but man, Pluto is a beast. This is how he is a great father of 60. Najua wengi wenu mnajuanga Pluto anakuanga na watoi wawili tu. Wangapi? Wawili tu. Nyi mnajuanga Baby Zoe na Baby Sky. Na wengine wanajua the adopted child, that is Maimuna. I want to show you how he is a proud father of 60. Mnajiuliza hao watu wengine 57 wametoka wapi? And Pluto, as we know, he is 24. Kwani siku hizi amekuwa kuku danger? Or he is the new Akuku danger of this particular century. Maybe you got to find a pen and a paper because this is going to be one of the most amazing lessons. My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. So remember to like, subscribe and share and continue supporting us, supporting this newest and biggest TV. When you see that smile and a small laughter, just know it's about to go down. So manze Pluto amekuwa akitrend for some good reasons, zingine zinakuanga bad, kuna scandals zenye hatujai kuja kujua kama zinakuanga za ukweli ama ni wasee wanakuanga wakitry kuput this gadhe down, because you know Pluto is a very hard working, na sijakuja hapa kumpaka mafuta but kuna mbiango patia msee maua yake wakati ako uhai, juu the moment ataenda hata kuwa akikusikia ana hata hakuna kitu utakuwa ukifanya kumhelp. So we are here to give Pluto the flowers because he is such a talented guy and a very hardworking guy. At the age of 24 years old, ile mambo ameweza kufanya manzi ni makubwa. He has just moved from one mansion to another. Alafu kuna kaudaku mnasikiza wasee, nimekuwa nikiwacheki, mnakuwa mkiuliza kwani ile Mazda CX-5 ya Felicity iliendanga wapi? Watunguyas, niko hapa kuwachanua. Walipata deal moja safi ya kuuza hiyo Mazda CX-5. As you know, diesel machines, that is a Mazda diesel machine, zilikuanga na ka problem with the engine. Nikisikianga wasee wakisema hey, hii kitu inaenda kuuma block na utajua. That's such a very idiotic comment. Mazda CX-5 is a beast, let me tell you. Mazda is one of the most vulnerable and I can't generally say ni dinga inaweza kuserve for long. Ni venye wasee wajuangi, wasee wanaleta ugeshagi hapa, anasema hiyo dinga sijui inakaaje. Wewe ni msee wa Vitz na unaongea mambo ya Mazda CX-5. That is a very good mid-size SUV. Na juu mnasemanga hii ni dinga ya umbwakini. Mbona wasee wengi wamebuy hiyo dinga unasema ni ya umbwakini? So inakushow chenye wewe hata wewe unasema kwako I make sense. I make sense mtu. Nimesema? Sio mimi nimesema, ni ulimi. Okay, so ladies and gentlemen, we were just talking about the Mazda CX-5 ya Felicity Shiru. Hata sijajua tumefika hapo aje, but in short, waliuza hiyo dinga juu wanataka kubuy moti ingine, a very new German machine. Hata nimewapatia clue. Hebu niambieni, mnaona kaa ni Mercedes, BMW ama Volvo? Juu si Audi, si Audi. Nataka muniambie ni Mercedes CX-5, si CX-5, ni Mercedes BMW ama Volvo. Volvo juu si Audi. Mnanisikia? So tuondoke hiyo story, wacha isonge nayo. Today is a very good day and I feel a lot of joy in my heart. So after that, Pluto amekuwa kitrend because aliamua kugift wife yake a very new house. Kumbuka ile mansion alikuwa hapo before, hata haijakaa sana, haijakaa zi. Ameingia hiyo mansion juzi juzi na ameibuy, lakini nyi wasee wengi juu mnakuanga na roho chafu nyinyi, naambia nyinyi mnakuanga na roho chafu, mnaanza kusema hiyo keja sijui ameanza kulease, sijui ana play, sijui what, you know. Wasee mnakuanga na kelele na kasheshe mob ya vitu hata hamjui venye inaenda. Sahii ako kwa keja yenye anajengia Felicity is a dream house. Na wait a minute, nimewashow venye inafaa kutokea. My editor, ebu waekee hapo kapicha. Wow, hiyo ndio keja naongelea. So ni keja moja safi. So nataka tukimalizia turudi kwa ile story tuianzie nao hapo before ya how comes the Pluto at the age of 24 years ako na watu ngapi? 60. Okay, ebu tuondokee hapo kidogo tu. Nasikianga wasee mkisema ati the Pluto sijui huwa na script hizo show zake, lakini waulize, si ni show ama mlikuwa mnatakaje? Si ni shows? Na wacha niwaambie, si scripted. Ninyi hamjai cheki poa, lakini hata kama mnasema ni scripted, si bora yake huwa mna watch. Sasa nataka mniambie kati ya the Pluto na Comrades Flavor na huyo mwingine anaitangwa aje, nani huwa na script show zake? Si tuanze kusupport wasanii wetu, twende tu support Comrade Flavor, twende tu support the Pluto, and the end of the day bora yake zile do wana make zinarudi huku kwetu tu huku Kenya, na maybe hujui ataoa nani mwingine next, lakini mi sijasema ni polygamist. Mimi sijasema. Sijasema, na hii si udaku, hii si udaku. Acha tuondokee hapo, lakini shika hapo na ushike poa kuwa show za the Pluto hazikuangi scripted, anaendanga tu random, na maybe one of these particular days tutaingia kwa field na the Pluto atuonyeshe from step one venye yeye huwa anaenda anapata wasee wake, venye anawasanitize, and maybe we gonna spend the whole day with him. Najua wengi wenu mlikuwa mnataka niseme ati ha juu nakuanga na shida ya hi hi ha ha hu hu, lakini sijasema hiyo. Okay, watunguyas, nataka turudi kwa ile story and on a very serious note, the Pluto show ama the Pluto kabla anaitangwa Robert Ndegwa wa anaitagwa sijui Robert nani wa Ndegwa. Hiyo mambo hata acha tu tuiondokee tu mosmos mosmos. So acheni niwaingize tu kwa hii story direct to the line. So the Pluto anakuanga very great philanthropist. Who is a philanthropist? A philanthropist ni msee wa kupeana, kwenda kusaidia na kwenda kuokolea jeshi hapa na pale. Watunguyas, the Pluto anakuanga na children's home yenye huwa na support everything. So na juu huwa na support na ule msee huwa na provide, si anafaa kuitwa baba? That's how the Pluto is the father of that children home. Mmeshikanisha? Watunguyas, nani hajashikanisha? Mchune masikio, hebu jichune kiasi usikie kama umeshikanisha.
Watungue, that is how the Pluto is the proud father of 60, because akona two daughters, that is Kai and Zoe, the adopted daughter, that is Maimuna, that is that, and other 57 children homes kids. If you have not understand, please remember to comment down there and say, "Please make me understand better." My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. The banter continues.